Baba, naomba unisamehe babangu, nimekukosea sana baba, sikujua nilitendalo mimi. Nilikudharau, nilikutolea maneno ya kashfa, nilimsikiliza sana mke wangu kuliko wewe baba. Naomba unisamehe babangu. Leo ndio nimegundua kuwa fadhila za wazazi hazilipwi baba. Naomba unisamehe baba.
Hivi mtu gani asijua thamani ya mzazi? Mzazi uko radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua, yalilima vibarua kwenye jua, kwenye mvua, wawe salama uko.
Baba Hassan, mbona leo ni asubuhi asubuhi sana mme wangu? Mimi nachemsha muhogo hapa ili tupate chai ili uende vizuri shamba.
Sawa, mvua zimekaribia na sisi ucheu hatuna, kwa hiyo nawania ucheu, mvua ikishanyesha tuwahi sehemu ya kupanda.
Baba Hassan, umri wetu umeenda, cha kumshukuru Mungu tuna mtoto huyu mmoja, naye Mungu kamjalia neema kidogo. Ni kitu cha kumshukuru Mungu sana, mimi na wewe Baba Hassan.
Ni kweli mtoto ni faraja yetu na ni furaha yetu, na tumeteseka naye sana.
Bwana Hassan, simama kwanza.
Unaendaje shule shati chafu hivyo, kaptula chafu, hata uelekeleweki?
Nipisheni mimi nipite bwana.
Yo, hatukupendi. Maskini. Yo, toka hapa yo. Babako si maskini, hatukupendi.
Hivi mtu gani asijua thamani ya mzazi? Mzazi uko radhi akose, wawe sawa.
Mwanangu Hasani, walia nini baba?
Nimekutana na watoto wenzangu wamenisiaka, wameniambia mimi sifui, nguo chafu zimetoboka zinanuka, na isitoshe wameniambia naenda shule na maeboebo.
Mwanangu Hasani, kaa. Hasani, mimi nataka usome baba. Maisha yangu mimi ni magumu, unaona ulezi nilivyokuwa nakulea. Kwa hiyo baba, usipate tabu, vaa hivi vyangu.
Lakini baba, wewe utavaa nini?
Wewe usio na wasiwasi, mimi nataka wewe usome. Mimi nataka wewe usome mwanangu, usomaji wako ndio utakuwa mafanikio sisi baadaye. Acha niwahi shamba.
Haya mme wangu, takuletea chai huko.
Hivi mtu gani asijua thamani ya mzazi? Mzazi uko radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua, yalilima vibarua kwenye jua, kwenye mvua, wawe salama ukue.
Queen of my heart.
King of my heart. Oh. Nilikumisi sana mume wangu.
Asante sana mke wangu.
Karibu.
Asante, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Acha nikakuletea juice kwanza, kisha nije kuuliza habari za huko kazini.
Asante kwa kujali mke wangu.
Sawa baby. Yaani ungechelewa ungezinywa mwenyewe jinsi zilivyokuwa tamu.
Asante sana.
Karibu mume wangu.
Nzuri.
Karibu, enjoy it.
Asante.
Vipi kazini kunaendeleaje?
Oh, kazini kunaendelea vizuri. Na hata pia kampuni inaendelea vizuri.
Kusema ukweli namshukuru sana Mungu wangu mume wangu. Maana ametuinua sana kimaisha. Nakumbuka tulipotoka hatukuwa hivi.
Yeah. Hata hivyo pia nashukuru sana wazazi wangu, wamepambana sana kwa ajili yangu. Nashukuru sana wale wazee.
Mume wangu,
Naam.
unayajua maisha sasa hivi yanavyopanda na kushuka. Hali imekuwa ngumu ya maisha. Huku ndani hatuna unga hata kidogo. Sijui tunafanya nini.
Mimi jana usiku nimefikiria mpaka nikapata jibu kwenda kwa mtoto wetu Hasani ili akatupatie msaada kidogo, maana tukisubiri mpaka mavuno yavunike tutakufa na njaa.
Unamaanisha unakwenda muomba msaada Hasani?
Ndio.
Lakini mume wangu, watoto wa sasa hivi sio wa kwetu tu, wote sio wa kuwafatafata, kwa sababu Hasani ana maisha yake.
Mtoto wetu Hasani hana tabia hiyo, tumemlea kwenye maadili mazuri, kwa hiyo hawezi kutuangusha kwenye hili.
Sawa mume wangu, basi ukienda nakutakia safari njema na ya amani.
Oh. Hivi mtu gani asiyejua thamani ya mzazi? Mzazi uko radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua, yalilima vibarua kwenye jua, kwenye mvua, wawe salama ukue. Thamani ya mzazi haifanani na lolote. Thamani Mzazi haifanani na chochote. Usiwadharau baba, mama, wazazi wako, kisa maneno ya mke wako. Usiwadharau baba, mama, wazazi wako, sababu maneno ya mke wako. Oh. Hivi mtu gani asijua thamani ya mzazi? Mzazi kwa radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia,
Habari gani wazee?
ila unabadilika sababu ya mke wako.
Marhaba salama, marhaba salama. Safi tu. Asante, asante.
Maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua.
Sasa unaendaje kazini hivyo baba? Nilikuwa kumbe niko hapa.
Niambie.
Wewe unaendaje kazini hivyo sasa?
Kivipi?
Haujajiona? Wewe unataka kunitia aibu kazini kweli?
Why?
Mbona niko lako ilivyokaa hivi? Umetoka hata hujaiweka sawa.
Sasa mke wangu, ningefanyaje wakati unajua fika kioo changu ni wewe? Na umetoka tu huko ndani umeniacha peke yangu, umekuja kufanya kazi nyingine.
Sasa kabisa unajua kabisa humu ndani mko wawili lakini.
Tuko wawili?
Na si mwingine ni wewe na hizi kazi za hii nyumba nzima.
Oh. Ulinishtua.
Kwa nimeamka najua kabisa kazini unaenda saa 2:30. Ndio maana nikawahi kutoka ili nije nikuwahi, lakini wewe umewahi kutoka.
Na majukumu sana mengi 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 sana pale ofisini.
I'm sorry baba.
Ya, kwa hiyo ndio maana nikaamua niamke mapema ili kuendelea na majukumu ya kule.
Pole. Pole.
Usijali.
Nani tena nakupigia saizi mume wangu?
Baba huyo,
Mpokelee basi tujue na nini.
kutakuwa kuna usalama kweli muda huu?
Na imani kutakuwa sawa.
Halo?
Halo.
Hey, shikamoo.
Marhaba baba, marhaba, marhaba.
Vipi, kuna tatizo?
Niko hapa stendi, njoo nichukue.
Baba, muda huu?
Nakusubiri baba, fanya haraka.
Sasa sawa, nakuja. Nakuja.
Mume wangu amekuita kijini saizi?
Hapana, yupo stendi hapo.
Stendi hiyo hapo.
Yeah.
Kwa hiyo unamleta humu ndani?
Ndio, namleta humu ndani. Nimpeleke wapi? Anyway, nakuja sasa hivi.
Mara baba, mara baba. Salama baba.
Ah, salama.
Salama baba.
Pole na uchovu wa safari.
Asante, asante baba, asante.
Vipi baba, mbona umekuja bila taarifa?
Mimi nije kwako taarifa. Kulikoni kwanza? Mimi naja kwangu bwana. Sasa kuna taarifa. Mtu ndiye kwake hana taarifa bwana.
Sawa, tunaweza tukaondoka.
Haya baba.
Sawa, twende. Karibu sana baba.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu, karibu hapa.
Asante.
Karibu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani.
Sawa sawa mzee.
Karibu. Wife.
Yes babe. Baba karibu.
Asante mama, asante.
Shikamoo baba.
Mara.
Karibu.
Asante, asante.
Karibu kiti.
Karibu.
Asante.
Sasa wife. Basi acha nikawajibike, si unajua tena muda sio rafiki. Ila hakikisha kuwa baba akihitaji mahitaji yoyote yale madogo madogo nampatia. Tumeelewana? Baba, acha nikuache mzee wangu.
Naam.
Si unajua tena majukumu hapa na pale.
Inshallah. Inshallah. Mungu atakupa kheri.
Amina, amina baba.
Mungu atakupa kheri.
Haya.
Ah, kazi njema mume wangu.
Inshallah.
Take care.
Mama, hii nyumba mmejenga au mmepangisha?
Tumejenga mimi na mume wangu. Kwani vipi baba?
Ah, nimeuliza tu.
Sasa baba, tena nikupeleke chumbani kwako ukaoge. Maana nguo zako na wewe mwenyewe naona umechafuka sana.
Kabla ya yote mama, nifikirie kwanza. Mimi nimetoka huko shamba usiku. Gari zetu huko za kurauka. Kwa hiyo nimefika hapa mpaka dakika hii sijakunywa hata chai. Kwa hiyo mama, naomba unipatie kama kikombe cha rangi nichome utumbo.
Hivi mtu gani asijua thamani ya mzazi? Mzazi uko radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako.
Inatosha?
Tosha.
Sawa. Sukari watia mwenyewe.
Antilie.
Maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua, yalilima vibarua kwenye jua, kwenye mvua, wawe salama ukue
Sikiliza baba. Humu ndani tuna tabia ya kufanya diet. Sijui unaijua? Huu mkate tunatumiaga ndani ya 2 weeks. Kwa vile wewe ni mgeni, 1 2 3 4. Hii minne itakutosha. Sijui unanielewa?
Sawa.
Ila utakuja zoea taratibu. Ila kwa vile umetoka kijijini kwenu huko na kuwekea hiyo minne, ila siku nyingine utakuwa unazoea taratibu. Sawa. Enjoy, karibu.
Wewe salama ukue. ThamaniYaMzazi haifanani na lolote. ThamaniYaMzazi haifanani na chochote. Usiwadharau baba, mama, wazazi wako, kisa maneno ya mke wako. Usiwadharau baba, mama, wazazi wako, sababu maneno ya mke wako.
Mama! Mama!
Abe.
Haya, tayari huko. Shamaliza kunywa.
Ka. Hivyo mzee, kuna kitu unanitafuta eh? Haya mambo atakuwa afanya watoto, mtu mzima na midevu yako yenye rangi zake ndo unakuja unafanya hichi kitu kweli? Yaani wewe ni wa kumwaga chai mezani kweli? Hizi habari atakuwa afanye mtoto mdogo humu ndani sijazaa kwa sababu ya hivi vitu. Sitaki eka eka, sina msichana wa kazi humu ndani. Sina mtu wa kunisaidia baba. Kwa nini unanifanyia vitu vya makusudi hivi? Yaani kuanzia na kupokea pale. Minguo inanuka hii, yani wewe mwenyewe unanuka vibaya mno. Ndani kwangu mpaka spray imeisha, sijui nafanyaje. Yaani wewe mpaka uondoke utakuwa ushanimalizia spray zangu ndani.
Bahati mbaya mama, nisamehe.
Eti nisamehe. Una msamaha toka kirahisi hivyo. Yaani nashukuru Mungu pia nimeotea kukuweka hapa. Angekuweka pale kwa masofa yetu ya umeme. Yale baba sio masofa ya kawaida yale. Yale anatumia umeme baba yale. Yaani ungejichanganya kumwaga hii chai pale ungerushwa, ungefanya sasa hizi hela za kutumia tungeanza kuhangaishana hospitali.
Nisamehe mama, bahati mbaya.
Sasa sikiliza, humu ndani utasafisha wewe, utasafisha hii meza, nikienda nikirudi nikute iko safi na vyombo utatoa. Nilikuwa na lengo la kukutolea vizuri, lakini utatoa wewe. Nimechoka jamani humu ndani. Ah.
Hivi mtu gani asiyejua thamani ya mzazi? Mzazi kwa radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikia.
Haya mambo atakuwa afanya watoto, mtu mzima na midevu yako yenye rangi zake ndo unakuja unafanya hichi kitu kweli? Yaani wewe ni wa kumwaga chai mezani kweli?
Huyo msichana mbona hana adabu? Utu uzima huu ananifundisha mimi ustaarabu wa kunywa chai? Au ni maelekezo kutoka kwa mume wake? Lakini hapana, huenda ni tabia yake huyu mwanamke.
Sahau ulivyosumbua, yalilima vibarua, kwenye jua, kwenye mvua, wawe salama ukue. ThamaniYaMzazi haifanani na lolote. ThamaniYaMzazi haifanani na chochote.
Siku zote huwa sikuchoki.
Mimi pia sijawahi kukuchoka baba.
Kweli.
Na unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Asante sana mke wangu. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu.
Asante baba, lakini
Yes.
samahani usije ukanifikiria vibaya. Nilikuwa nataka Kuhusu baba anaondoka lini? Sio kwa ubaya lakini Mungu.
Sijui. Kwa nini umeniuliza hivyo? Na yule ni baba yangu. Ana uwezo wa kukaa siku moja, siku mbili, mwezi, mwaka, hata akiamua kukaa hapa hapa.
Unajua baby, maisha ya mjini ni gharama sana. Na isitoshe, kinachofanya nikwambie hivi, yule mfanyakazi wangu wa pharmacy leo amenipigia. Ameniambia anataka likizo aende kijijini kwao. Sasa atakapoondoka mimi ndo nitakayehitajika kukaa pale. Huoni kama atamtesa baba na njaa? Ukiangalia tuna jiko la gesi, hatuna jiko la kuni la kijijini. At least tungekuwa na la kuni la huko kijijini kwao, lakini pia hatuna. Tukiamka asubuhi unaenda kazini na mimi naenda kazini. Huoni kama tutamtesa Mungu?
Hodi mama.
Karibu. Shikamoo baba.
Marhaba.
Karibu.
Asante. Mama, nimekuja. Hali yangu sio nzuri. Sisi ni watu wazima. Mpaka dakika hii nimesubiri chai. Chai hakuna. Sasa mama, kama chai ipo, naomba chai.
Nimekusikia. Ila sana muandalia mume wangu kwanza, alafu ndo nijue kati yangu mimi na wewe nani atakayeanza kula.
Ha? Mama, mpaka mumeo anywe chai ndo tunywe sisi? Kweli sawa hiyo?
Wewe mzee ukoje? Wewe ina maana uko kijijini kwenu hamfungi, hamna Ramadhani huko? Yaani umeshindwa kuvumilia saa 4 hii mpaka saa hii saa 4. Hiyo saa 12 utaweza kweli wewe? Alafu kila nyumba ina utaratibu wake baba. Si unanielewa? Kila nyumba ina utaratibu wake. Sasa utaratibu wa nyumba hii ndo huu. Lazima aanze kula mume wangu. Alafu mimi au wewe. Upo? Umenielewa eh? Kakalishe pale, usinisumbue.
Mama, mbona kikombe kimoja changu kiko wapi?
Hivi unajua kuwa sipendi kuongea sana we baba. Mbona nifanyia hivi lakini nimekosea nini mimi? Hivi mbona nitafuta lawama we mzee? Mbona unielewi? Mzee gani mwenye kichwa kigumu hivi? Au kijijini kwenu huko ndo alivyo kumbe? Ah, kijijini sikanyagi kwa kweli. Kama hali yenyewe ndo hii, siendi mimi. Hem, naomba nimpelekee kwanza mume wangu. Ah.
Bosi.
Yes.
Tunashukuru ule mzigo umeingia salama. Na kiukweli hata utendaji wetu wa kazi, mimi pamoja na wafanyakazi wenzangu, unaenda vizuri sana.
Ya, nafurahi kusikia hivyo. Na ila hakikisha kwamba kila jambo linakwenda sawa.
Hilo bosi halina wasiwasi. Tutahakikisha kila mteja anapata mzigo wake kwa wakati. Kama unavyotujua sisi ni wachapakazi na kama ulivyotuamini kwenye kampuni yako.
Yes. Sorry. No, no. Hello.
Okay, naweza nikaenda eh? Basi asante, kwa heri bosi.
Sawa sawa. Ndio hivyo.
Mume wangu, baba anaonekana kama hanipendi.
Baba hakupendi? Unamaanisha nini?
Maana nikimsalimia haniitikii, nikimfanyia hiki, yani nikiongea naye hivi ananijibu vibaya.
Sasa nisikilize mke wangu, nina kazi kubwa sana hapa ofisini.
Mimi hata sielewi.
Acha nimalizie, nikija huku tutakuja kuzungumza vizuri. Tutakuja kuongea na mzee.
Wewe rudi tu mume wangu, wewe rudi tu, lakini naomba usije ukamwambia.
Usijali mke wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua yalilima vibarua.
Baba. No. Samahani sana baba yangu. Nimekuitisha hiki kikao. Kuna mambo kidogo nataka tuyazungumze.
Sawa.
Mke wangu Hidaya alinipigia simu wakati nipo kazini, lakini ameniambia vitu kiukweli havikunifurahisha kabisa katika nafsi yangu. Kuna kitu ambacho kimetokea kati yenu. Kwa nini unamjibu maneno ya karaa karaa mke wangu? Anajaribu kukuelewesha kama mwanao, huyu ni mwanao baba.
Majibu gani Hasani niliyomjibu mke wako mabaya?
Baba, kila sehemu kuna utaratibu wake. Sasa anapokuelewesha kitu unamtemea maneno ya kashfa. Kweli baba, umefikia hatua ya kumtukana mkwe wako?
Wewe mama, kumbe huna haya. Kwenu hujafundishwa? Kwenu hakuna wazee? Unanifikiria mwanangu? Ni mabaya gani nilikujibu?
Mimi nilikwambia usimwambie kwa sababu niliyajua yote haya kwamba atakataa. Na mimi sijataka kugombanisha na baba yako. Na ndio maana yote nilishamwachia Mungu. Kwa sababu nilijua tu kabisa ukimwambia atayakataa. Na wewe utamwamini baba yako na mimi ndo nitakayeonekana mchonganishi. Tuache, tumeshamwachia Mungu.
Relax mke wangu. Baba, sitaki kumjua mchawi ni nani. Ninachotaka hapa ni amani tu katika nyumba yangu. Kama baba umeongea au hujaongea, lakini sitaki kitu kiweze kujirudia baba. Huyu ni mke wangu na nimetoka naye mbali sana. Sasa sipendi haya mambo yajitokeze tokeze tu hapa, alafu mwisho wa siku ukaniona mimi mwanao sina adabu. Maana ilikuwa haipendezi kiukweli mimi nikuite baba yangu hapa nikae nikuambie mbele ya mkwe wako, nikuambie madhaifu yako, lakini hakuna jinsi. Kwa baba, nakuomba, sitaki hili lijirudie tena.
Oh. Hivi mtu gani asijua thamani ya mzazi? Mzazi kwa radhi akose wawe sawa, maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua.
Nilikopa, nikalima vibarua, nikateseka kimaisha, mwanangu asome. Leo mwanangu asikiza maneno ya mke wake. Haya bwana, Mungu yupo, Mungu yupo.
Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua.
Baba, baba, mimi nina kazi nyingi za kufanya humu ndani siku ya leo. Nataka unisaidie kazi hii. Unaziona hizi nguo? Nataka ukazifue.
Mtu mzima mimi nikufulie nguo zako mama. Mbona umefika mbali sana mama?
Aya baba, we ni mtu mzima. Tuvute picha sasa, tuachane na mimi mkweo. Mimi ningekuwa mtoto wako wa kike ambaye unaishi naye katika nyumba watu hawa wawili. Tunaishi watu wawili tu, wewe na binti yako. Hutomuonea huruma ukamsaidia babangu? Humu ndani amri ni hii moja tu, nayo ni kwenda kuzifua hizi nguo zitakate na kwenda kuzianika pale kwenye kamba. Sijui unanielewa? Mimi nimekwambia hivi kwa sababu najua tuko watu hawa wawili humu ndani. Wewe huna kazi zaidi ya kulala tu na kula na kwenda chooni basi. Kwa hiyo kitu ambacho nakitaka mimi ukifanye, ufue hizi nguo na mimi ndo naenda kupika. Baada ya kupika nitafanya usafi wa nyumba, hakuna tena maelezo mengine. Kwa heri.
Mwenyezi Mungu, nipe subra na neno kama hili.
Baba, shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo.
Karibuni mama.
Asante baba.
Karibuni mama, karibuni.
Aya, asante.
Karibuni.
Udugu. Wewe, si babake mkwe huyu?
Ndio yeye.
Imekuwaje jamani, shoga mkavu nyie huyu. Ha!
Ndio, na hizi nguo anazoforce za shoga yetu jamani.
Jamani, ana haya huyu shoga. Lakini Ngoswe?
Tumwachie Ngoswe.
Ah. Fanya kama naona.
Wow,
Jamani, nimewamisi ile mbaya.
Vipi?
Yaani mimi nilivyoona tu hamnipokelee simu kati ya ujora wangu dada unyonyo wangu mko wapi niwafuate.
We shoga yangu tumekumisi vipi?
Nimewamisi pia. Karibuni jamani vipenzi.
Asante.
Asante na ulikuwa na kelele, ulikuwa unavyojua vipi?
Vujiwe ya nini huyu shoga yangu? Mimi shida yangu kile kijusi cha baridi. Nachoka mimi tena.
Na huyu mlevi sasa.
Huyu atabebwa na mami ndugu yangu na huo mwili alewe aone. Mi kabla yote nikaribishe mezani shacho.
Na vyumba hivi. Cha kwanza cha kwangu na mume wangu. Cha pili cha mashoga zangu. Cha tatu cha yule baba mkwe pale. Kwa hiyo ni kwamba huyu atakapolewa chumba chake cha kulala kipo kwa msimbane rafiki yangu, ingieni ndani.
Asante.
Karibuni, karibuni sana.
Bila
Pichani moja kwa moja kule. Sawa. Baba vipi mbona humalizi?
Mama, namaliza sasa hivi, nitamaliza mama.
Baba kuanzia mnikabidhi mtoto wenu mpaka box yake hajui hata kufua. Hivi vijinguo kidogo tu nilivyokukabidhi washindwa kuvifua babangu. Kwenye kula upo jikoni mbele mbele yani. Tena wafanya kuvifuata mpaka jikoni, lakini wewe kufua tu vijinguo vidogo vya kushinda. Hem, jikaze bwana. Haya, nataka sasa wewe baba anikute sasa. Watu wamekuja basi watia huruma, fanya kama vile hicho kitu unakipenda. Watu wataondoka na hizo habari. Kama mimi nakulazimisha kufua. Kama hutaki basi acha. Afu uone utakula wapi.
Hivi mtu gani asijua thamani ya mzazi?
Hey, top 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 top.
Mzazi kwa radhi akose, wawe sawa, Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia,
Jamani, nimewamiss you. Jamani Abduri, wow. Poa.
Toka jana unatumika, sasa hivi eti ndo unanitafuta.
anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila
We vipi wewe?
Hi, tap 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 tap.
unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako.
Kumechangamka sasa, Ni vipi? Naona kumechangamka. Mbona hujaletea hizo vinywaji?
Kuna mtu kanipigia hapa kashanichanganya na nishasahau tayari.
Haya udugu wangu, mzee wa watu kumfulisha vile kweli, minguo yako tena au ni houseboy?
Yaani ungejua yule baba anavyonichefua. Yaani siwezi kukaa naye hata dakika 10 zijazo. Nimemchoka. Unajua kumchoka? Yaani namfanyia kila aina ya vituko aondoke humu ndani. Nishazoea na mume wangu chai twanywa saa 4 saa 5. Yeye saa 2 saa 3:30 ipo jikoni ataka nimpikie. Nimwandalie yeye chai. Cha kwanza. Cha pili ushanzoea na mavazi. Mbona hamyashangai kwanza? Mimi sijazoea kuvaa hivi, lakini siwezi kujiachia na mume wangu mwenyewe. Nishazoea umta ndio uko hapa dada. Mume wangu pale getini ndampokea. Lakini sasa hivi mwanaume namsubiria chumbani. Siwezi kumsubiria hapa mbele ya yule babake. Najitia unafiki, nimeuchoka, siwezi dada, siwezi.
Sasa shoga yangu, haya mambo unayoyafanya, mzee akija akimwambia mumeo, huoni kama utavunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe?
Ajaribu, ataenda kutafuta kitovu cha mimi Hidaya kilipozikiwa. Sio, unanielewa? Kwa sababu nitakavyomluka mimi, nitakavyomluka futi 110, hatuamini kitu nitakachomfanyia, atakuja kutafuta kitovu changu tena kwa mara ya pili. Sio, unanielewa? Kwa sababu huyu baba mimi binafsi nimemchoka, namtafutikaje sababu kadogo tena, natamani aende akamwambia mume wangu leo kesho, kwa sababu yeye ataongea naye hapa sebleni, mimi nitaongea naye chumbani, sitovaa mtandio, nitakuwa kama nilivyo. Afu muone. Oh, nasikiliza hizi habari, mimi nahisi haziwahusu. Kilichowaleta nyewe vinywaji mpite hivi, sawa?
Sawa.
Unakunywa nini shoga yangu?
Tu Serengeti.
Na wewe?
Juisi na mrija.
Wewe unakunywa nini?
Letea tu maji shoga yangu.
Ngoja nikawaletee ili washushe wao umbea wenu.
Na mrija. Ah. Jamani. Tap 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 tap. Wow, udugu. Hey girls, tap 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 tap. Oh. Njoo basi jamani. Hi.
Tap tap screen jamani.
Utaniambia umempenda yupi?
Wewe nakwambia mambo hivyo basi na wewe.
Ah, huyu bwana ana issue. Jamani. Juma kazima kakupenda nachoka jamani. Jamani na Jeni. Nimeanza kitu gani? Ringa basi jamani.
Hivi mtu gani asiyejua thamani ya mzazi? Mzazi kwa radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako.
Wow. My wife.
Hi husband. Pole na majukumu mume wangu.
Asante mke wangu. I love you so much.
I love you too, babe.
Niambie.
Safi, habari za kazini?
Nashukuru Mungu, niko poa.
Mimi utakuwa umechoka sana, ila tulizo lako nipo hapa.
Nafurahi kusikia hivyo. Si unajua nikikaa kazini muda wote tunatamani kuwa na wewe.
Asante babe.
Vipi? Naona nimepita hapo sebuleni sijamwona mzee. Yuko wapi?
Babe. Baba amesema hawezi kukaa bila kujishughulisha. Kwa hiyo yupo huko jikoni anajishughulisha na kazi ndogo ndogo.
Ni sawa. Unajua mzee wangu ni mtu ambaye anapenda sana kufanya fanya kazi. Si unajua wazee wa vijijini sio sana huku mjini. Na unajua nini? Si unaniona hata mimi muda wote ni mtu wa kupambana. Kwa hiyo nimerisi kwake.
Basi ngoja nikamcheki mzee kidogo.
Twende wote mume wangu. Twende tukamuone wote sawa? Twende.
Baba.
Na?
Shom.
Marhaba, salama.
Salama. Nimefika hapo ndani nikaambiwa upo huku nje.
Sawa.
Unafanya shughuli shughuli kidogo. Hongera sana baba. Nakujua mzee wangu, upendi kukaa kaa tu. Ela baba, usifanye kazi ngumu. Fanya tu kazi ndogo ndogo, lakini kazi hizi za kuinama inama hizi si nzuri kutokana na umri wako. Unaweza tukakaa ndani ukaangalia TV au ukafanya tu vishughuli tu vidogo vidogo, lakini si kazi nyingine yoyote. Mke wangu yupo anaweza kufanya shughuli zote za hapa nyumbani. Tumeelewana babangu?
Mume wangu, nampenda sana babangu mkwe. Yaani nampenda, yani nampenda sana. Baba, nakupenda sana babangu. Naomba usifanye makazi haya magumu. Umesikia baba? Nakupenda sana baba. Mume wangu.
Na ndio maana nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Baba, basi sisi tuko ndani. Haya.
Mama, mbona chakula kidogo kiasi hichi? Tutafika kweli kuna ukwenda? Tashiba kweli?
Nisikize baba mkwe nikwambie. Vyakula vya huku mjini vina bajeti. Sio kama mnavyokula huko kijijini kwenu. Mnakula tu bila mpangilio. Wewe umekuja ingilia tu bajeti za watu. Kwa hiyo hicho kitakutosha. Kadri unavyozidi kukaa hapa ndio utakavyozidi kuzoea. Upo baba mkwe?
Hivi mtu gani asiyejua thamani ya mzazi? Mzazi uko radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua, yalilima vibarua kwenye jua, kwenye mvua, wawe salama ukue. Thamani ya mzazi haifanani na lolote. Thamani ya mzazi haifanani na chochote. Usiwadharau baba, mama, wazazi wako, kisa maneno ya mke wako. Usiwadharau baba, mama.
Mama, walipa wali na maharage pale, wewe ujipiga kuku mzima peke yako bila aibu. Tutafika kweli huko mama?
Sasa mzee ananitafuta nini hapa? Kwa watu humu ndani wasile kwa amani. Wasiishi kwa amani kisa wewe. Kwa hiyo umeacha chakula kule, umekuja kunifuatilia mimi huku nakula nini?
Lakini mama, hicho unachofanya sio kizuri, ni uroho huo.
Mbona unataka nikuvunjie heshima?
Angekuwa ni mtu mzima anayejielewa, asingekuwa ananifuatilia hivi. Mimi ni mkwe wako au anitaka?
Mimi nikutake wewe? Mbona baba una haya? Hujafundishwa adabu kwenu wewe? Kwenu hakuna wazee. Kwa lipi? Astaghfirullah, astaghfirullah. Katika watu waliokosea adabu mama wewe ni namba moja.
Bwana mkwenda huko. Usiniharibie siku. Mimi kila siku wewe nianze kukwaza wewe tu. Kwanza mume wangu kwanza wewe tu. Kwenda bwana huko wewe. Ah.
Haya mama.
Watu wasile humu ndani kwa amani.
Hasani rafiki yangu, katika hizi siku kadhaa sikuelewi kabisa. Una shida gani?
Kiukweli siko sawa kabisa. Siko sawa. Unajua babangu amekuja pale nyumbani, lakini amekuwa ni changamoto kubwa sana katika ndoa yangu. Kila siku tu anagombana na mke wangu. Hii hali inanichanganya sana.
Na wewe umelichukuliaje hili swala?
Inapoelekea sasa ameanza kuwa mzigo kwangu.
Hasani, baba hawezi kuwa mzigo kwenye maisha ya mtoto wake. Kumbuka wanawake tunakutana nao tukiwa katika hii dunia, na wazazi ndio wametuleta hapa duniani. Hasani, sidhani kama uko sahihi katika hilo. Hawezi kuwa mzigo. Ya kupasa hili jambo uliangalie kwa makini sana na ulifanyie tafiti, na ikiwezekana upate uamuzi wa busara ili ulimalize vizuri. Hasani, nafikiri utakuwa umenielewa Hasani.
Ya, nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri tu. Lakini swala la kuachana na mke wangu halitowezekana.
Anyway Hasani, hilo sio swala lililonileta. Kimenileta kitu kingine kabisa. Nafikiri unakumbuka asubuhi nilikutumia message.
Ya.
Wale jamaa wanasumbua sana kuhusu mzigo wao, hata sijui umefikia wapi.
Kwa sasa niache, siko sawa. Hilo swala nitashughulikia kesho.
Mume wangu, kusema ukweli mimi hali naogopa.
Unaogopa nini?
Babako mwendeni anaonekana kama anataka kuendelea kukaa milele. Mungu, mimi nimechoka. Yule ni mtu mzima, nitakuja nitamjibu bure, nitamvunjia heshima.
Mke wangu, kwa hiyo ulitaka mimi nifanye nini?
Sasa jambo la kufanya hapo ulijue. Vituko anavyonifanyia mimi nitakuja nitamjibu afu tena na mimi nimemkosea adabu. Ukiangalia babako wewe ni babangu mimi. Mimi namheshimu kama babangu mume wangu.
Sawa, nimekuelewa. Nitajua namna gani ya kuongea naye.
Hiyo tabia yako ni hiyo tu. Nikiongea kuhusu babako unakuja unanuna. Sasa sijui shida ni nini? Mimi sio muongeaji ila nimechoka mume wangu.
Si nimekuambia nishakuelewa. Nitaongea naye. Au una jingine?
Iwe kweli basi.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Baba,
Naam mwanangu.
kuna jambo nataka tuzungumze.
Zungumza na kusikia.
Unajua babangu, maisha mjini ni magumu sana na matumizi yamekuwa ni ghali sana.
Unamaanisha nini mwanangu Hasani?
Ninachokimaanisha mimi baba, mi naona ni vyema ungepunguza siku za kuishi hapa mjini, ungerudi tu kijijini. Lakini sina maana mbaya baba, na usije ukanielewa vibaya. Nia yangu ni njema tu baba. Mimi ninachokiona wewe urudi tu, kutokana na hali ya sasa hivi mjini. Hali sio nzuri kwa sasa.
Sawa, nimekuelewa mwanangu.
Nashukuru babangu kama utakuwa umenielewa.
Pole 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 pole. Mpira sio kuumizana. Chezani kidogo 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 kidogo. Pole kaka. Pole kaka.
Kuna nini tena?
Imekuwaje?
Kafanyaje?
Basi basi.
Imekuwaje?
Mama, watoto ni baraka. Hata kitusumbua ndio fahari upande wetu.
Ni kweli baba, lakini sasa hivi maisha magumu, ataumia au mimi sina hata hela kumpelekea hospitali. Mimi ndo maana sitaki.
Mama, usigombe namna hiyo, sio vizuri. Msamehe mama.
Ah, sawa babu, lakini sasa hivi hali ngumu hii, hela hamna. Sasa hivi akivunja mguu huyu tunafanyaje unadhani sasa hizi?
Mama, watoto hawagombeshwi mama.
Ah, hebu twende bwana.
Oh.
Nyinyi chezeni mpira vizuri.
Hivi mtu gani asijua thamani ya mzazi? Mzazi uko radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu
Mume wangu,
Yeah.
wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia,
hivi babako ana matatizo gani na mimi? Yaani kama leo ni kitu kidogo sana.
ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako.
Niambia baba, naomba nisaidie kufunga huo mlango. Jicho alilonikata. Yaani kanitizama vibaya. Mpaka nimeona aibu mume wangu. Yaani kanipandisha, kanipandisha, kanishusha. Baada hapo kanisonya, kanipita, yani kafanya kunipiga na kikumbo. Kaondoka zake. Yaani mwana tunaishi kama wake wenza. Yaani nikaja nikakaa chini nikafikiria mume wangu. Inawezekana yule baba amekutafutia mke kijijini. Mnaniona tu hapa kama abortion.
Mke wangu, usiseme hivyo.
Sasa nisizungumze kwa sababu gani? Na wakati mambo nayaona.
Kwa nini makosa ya baba unanijumuisha na mimi?
Sasa vituko anavyonifanyia baba yako, wewe unahisi mimi nitafikiria nini? Mume wangu, mimi nimekupenda wewe, sijapenda mali zako. Kama kuna mwanamke mwingine nipo tayari mimi kuondoka kuacha mali zote hizi. Mimi siwezi kupoteza amani ya moyo wangu eti kisa hizi mali. Mume wangu zinatafutwa tu. Ila upendo huwezi kuupata popote.
Sasa mke wangu, hayo yote yanafika huko kweli?
Sasa unaona babako anayonifanyia. Kama anaona mimi nafaidi kukaa humu ndani, kwamba kuna mtu mwingine amekutafutia huko kijijini, amlete tu, niko tayari, lakini asiniletee hivi vituko mimi. Mwisho wa siku nitakuja onekana mimi ni muongeaji tu. Kwa kweli siwezi.
Nisikilize, wewe tulia, acha nikazungumze naye. Tumeelewana?
Kazungumza naye tu, lakini najua tu.
Yaani huyu mzee amekuwa pasua kichwa. Huyu mzee? Hapana.
Hivi mtu gani asiyejua thamani ya mzazi? Mzazi uko radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu anayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako.
Anacheza na hiki chuma cha lele, ataondoka tu humu ndani. Yaani nitafanya juu chini. Yaani asipoondoka nitamroga.
Baba,
Naam baba.
hii tabia yako kiukweli kabisa hii imenichosha.
Tabia gani baba?
Kwa nini unamletea mke wangu dharau? Si tulishaongea hapa juzi hapa? Tulikaa kikao tukazungumza baba. Bado tunaendelea na tabia hiyo.
Baba, dharau gani nilizomletea mke wako?
Ina maana ushasahau? Hivi kwa nini baba unataka mimi nipoteze amani katika moyo wangu? Yule ni mke wangu. Chochote kinachoendelea humo lazima niambie. Hivi baba, kwa nini unakuwa unaishi hivyo? Kwa nini unataka tuishi hivyo?
Hasani mwanangu, mimi ni baba yako, unaweza kunikaripia kiasi hicho?
Acha tu ni umkweli baba. Kiukweli tabia yako imenichosha. Ni hiyo tu kwa sababu tu wewe ni baba yangu. Lakini kwa tabia zako kama ingekuwa ni mtu mwingine, nisingekubaliana nazo hizo. Sasa baba, naendelea kukusisitiza baba yangu. Nataka umheshimu mke wangu. Yule ni mke wangu mimi. Sitaki hizi tabia zijirudie tena.
Sawa baba,
Sasa endelea tu na hiyo tabia yako.
nimekuelewa.
Umekuwa kila siku ukiambiwa tu wewe uelewi tu.
Hivi mtu gani asiyejua thamani ya mzazi? Mzazi uko radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika.
Vipi? Una shida gani? Nakuuliza una shida gani?
Hapana, nataka niende kwetu. Nataka niende kwetu.
Sasa uende kwenu nimefanya nini? Nimekupiga? Nimekupiga?
Mamangu hajawahi kunipiga hata siku hii. Mamangu kwanzia nizae hajawahi kunipiga kofi hata siku moja. Kwa nini babako anipige?
Baba yangu amekupiga?
Anipige ni babako anipige.
Kwa nini amekupiga?
Ila siku ya pale kwenye kikao mamangu alikasirika sana, aliumia sana. Sasa wakati napita hapo nyuma akanikumbushia, alafu akanipiga. Mamangu, mimi sipigwagi, hajawahi kunipiga hata siku moja.
Hivi huyu mzee ana shida gani huyu mzee?
Nakupenda mume wangu, lakini kwenye hili hapana, naomba enda kwetu.
Wewe hutaki kupigwa na mtu yeyote isipokuwa mimi. Hata kama wewe umekosa, anapaswa aniambie. Kama kukupiga nikupige mimi, sio yeye. Sasa kwa hili alilolifanya, katu siwezi kukubali. Nisikilize, nisikilize mke wangu.
Hapana mume wangu, usiende.
Acha nikazungumze naye mke wangu.
Hapana mume wangu, umenichoka si ndio?
Hapana mke wangu.
Babako ameniambia ataniua.
Nisikilize mke wangu. Nikiwa mimi nipo, hakuna mtu yeyote atakayesubutu kuweza kuangamiza maisha yako.
Ndio.
Acha nikazungumze naye, yule ni baba yangu namfahamu mimi. Acha nikaongee naye.
Sasa nikwambie kitu.
Ukienda kumwambia, yaani ukitoa mguu wako hapa, ukiushusha pale, ukienda kuongea naye, mimi na wewe kuanzia leo basi. Mume wangu, kuanzia unitoe nyumbani, si unanijua mimi ni mtu wa maadili, si ndio? Si unanijua mimi nina maadili yangu mume wangu. Sijafunzwa maadili hayo kugombanisha mzazi na mtoto wake mume wangu. Hivi utakapoenda kumwambia babako, wazazi wangu watakaposikia wataweka wapi sura zao? Mume wangu, naomba usiende. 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 Baki na mimi, usiende.
Baba,
Naam.
kwa hapa ilipofikia, naona ni vyema ungeniambia kwamba ni shilingi ngapi ambazo umezitumia kuanzia mwanzo umenizaa, kunilea, kunisomesha mpaka hapa nilipofikia. Ni shilingi ngapi baba? Hili tu tumalizane, nikulipe pesa zako tufikie mwisho.
Mwanangu Hassan, unasemaje wewe? Yaani umefikia hatua ya kusema nataka kunilipa?
Baba, ninachokitaka mimi ni amani. Imekuwa humu ndani baba, hakuna amani humu. Baba, kwa nini mimi niishi kwa wasiwasi baba? Kwa nini kila siku moyo wangu niwe na uning'iniza tu baba? Kila siku nikikwambia baba unielewi. Ah, nimechoka baba. Niambie tu ni shilingi ngapi mimi nikupe, tumalizane, kila mmoja awe na amani. Wewe upite kushoto, mimi nipite kulia. Lakini hivi nimechoka baba.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Ni bora tu kila mmoja ashike njia yake. Mimi nipite kushoto, wewe upite kulia, basi tuache tu iwe hivyo baba.
Haya mwanangu, nitakupigia hesabu upate kunilipa. Kabla sijakupigia hesabu, nina safari yangu, nataka unipeleke kesho. Kisha tukirudi nitakuja kupigia mahesabu nirudi kijijini.
Safari gani hiyo?
Wewe twende, mengine utayaona huko njiani.
Hivi mtu gani asijua thamani ya mzazi?
Sawa.
Mzazi uko radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua, ulilima vibarua.
Niletee. Mzee, naweza tukatangulia kwenye gari.
Safari yangu hairuhusu kwenda na gari, nataka tuende kwa miguu ili kirudi tufanye mahesabu.
Baba, kwa nini tusichukue tu usafiri tuende mara moja tu? Nina mambo mengi sana ya kufanya babangu.
Fata maelezo ninayokuambia mimi.
Sawa. Acha sisi tuende.
Sasa mama, naomba usichelewe kurudi basi. Kwanza nitakumiss sana. Pili, si unajua baba anatakiwa kuwahi kuondoka.
Oh, usijali. Twende baba.
Haya sasa baba, tunakwenda huku au tunakwenda huku?
Tunakwenda huku. Nifuate.
Tana tabu tu.
Baba. Hii nini?
Hii ni gesti, nyumba ya wageni.
Baba. Nini?
Baba, hilo ni swala la kuniuliza kweli? Si unaona kabisa kwamba hili ni genge hili na unaona dada za watu pale wanafanya biashara? Ah, mzee.
Mara.
Mara.
Baba, ni kina nani hao?
Sasa baba, wale si wanafunzi wa?
Wanaenda wapi?
Baba, maswali yako kiukweli yani yananichosha. Wale ni wanafunzi wanakwenda shule.
Unalia nini mwanangu? Wataka miogo mwanangu, mimi sina hela kukununulia miogo mwanangu. Utaenda kunywa uji nyumbani, usilie, nyamaza. Nyamaza mwanangu, umesikia eh? Ah, usilie. Usilie mwanangu, nyamaza. Mimi sina hela mamangu, nyamaza mwanangu. Ah, nyamaza.
Una nini mama?
Analilia miogo baba huyu, mimi sina hela.
Ah, maraba.
Shikamoo baba.
Mama, nyamaza, nyamaza. Haya, hii hapa bibi, tutakwenda nunua eh. Basi.
Aya, asante baba Mungu akufanyie wepesi.
Amina.
Amina. Ah, twende kununua muogo mwanangu.
Baba, sasa hali yako mwenyewe ya kiuchumi haiko sawa, halafu unagaia watu pesa.
Baba, mwenye njaa akikuomba msaada haistahili kumnyima. Baba, hii nini?
Baba, kiukweli mimi nimeshachoka. Kila sehemu tukipita unauliza tu hiki ni nini, hiki ni nini, hiki ni nini. Baba, nina shughuli nyingi za kufanya babangu. Kwani kuna kitu gani baba unachokitaka kwangu?
Ina maana baba ufahamu kama huu ni mgomba? Wewe si ni mtu wa shamba wewe baba? Ah. Kweli kazi ipo hapa. Ah. Sasa baba.
Baba, nini?
Baba, na ndio maana nikakwambia babangu, kama kuna kitu ambacho unataka mimi nikupe, ni bora ungeniambia tu babangu. Ina maana babangu hujui kama hii ni baskeli kweli? Kweli baba ufahamu kama hii ni baskeli? Mbona unanifanyia babangu vitu vya makusudi kusudi? Ah. Baba, baba, unajua mimi nimechoka. Unajua kama mimi nimechoka mwanao. Sasa ni safari gani baba hii isiyoisha babangu? Imekuwa kila sehemu tu tunapita tunapita huku, mara tumeingia uani kwa watu, tunaenda huku baba. Yaani haya bwana, hili tatizo hili. Ah, hili ni tatizo kweli.
Baba, nini?
Sasa baba, ina maana gari ulijui? Gari si tuko nalo kule nyumbani kule. Sasa lile kule na ile hapa lina tofauti gani baba?
Aha. Sawa.
Hivi huyu mzee amechanganyikiwa nini? Huyu amechanganyikiwa huyu mzee. Baba. Ah. We baba. Baba. Sasa huku tunakwenda wapi huku? Eh? Tumetoka huko nyumbani safari ndefu tumekuja hapa. Tumekuja kufanya nini hapa? Eh?
Baba, hii ni nini?
Sasa baba, tumetoka huko kwetu tumekuja kuulizana maswali haya baba haya. Ina maana hii huijui ni nini? Hujui kama hii ni barabara hii? Wewe umetoka huko kijijini umekuja mpaka nikaja kufuata huko stendi. Si nimekufuata na tukapita hapa na gari hapa. Ina maana baba hujui? Au tu unanifanyia makusudi baba? Mbona una maswali baba ya makusudi makusudi baba? Shida nini baba? Umechanganyikiwa?
Baba. Baba. Hii nini? Kubwa kubwa hii.
Baba. Kwa hiyo unataka kila maswali unaoniuliza ni kujibu. Kila swali ukiniuliza ni kujibu. Kila swali ukiniuliza ni kujibu baba. Hivi baba, unataka hii jamii ya watu humu wanataka tufikirie vipi? Sio utaona sisi tumechanganyikiwa baba. Ah, sawa, lile pale ni lori.
Aha. Sawa.
Sasa baba, huko tunakwenda wapi baba? Huko tagongwa na magari baba. We mzee. Sasa huko unakwenda wapi huko? Huko unakwenda wapi? Utagongwa na magari we mzee. Baba. Baba.
Sasa paka wapi babangu? Baba. Baba, sinaongea na wewe baba. Niwe tu mwazi tu baba. Paka hapa nimeshachoka. Paka kufikia hapa? Hapana baba. Mimi ninachokiona hapa ni bora tu nirudi nyumbani.
Umechoka baba Hasani? Leo tu umechoka mwanangu.
Nimechoka sana. We uone hivi tumehangaika kila sehemu, tuna kazi ya kuniuliza uliza tu maswali baba.
Hata siku haijakwisha umekasirika. Mimi tangu nimekuzaa umeniuliza mara ngapi? Ndege inaruka vipi? Kwa nini mvua inanyesha? Hii ni nini? Hii ni nini? Na sikukasirika.
Hasani mwanangu, wapi panauma? Unajisikiaje? Eh? Basani, mtoto anaumwa. Ni tangu asubuhi mpaka sasa hivi hii jioni inaingia. Hatujapata mwafaka wa huyu mtoto. Tunafanyaje kiwa yeye baba mwenye nyumba?
Toka asubuhi tumezunguka kwa majirani hapa kijijini, tumekosa huduma yoyote. Uamuzi uliobakia ni kuuza shamba letu eka moja tupate huduma ya mtoto. Mtu afaliwa na chake, mke wangu. Leo wewe siku moja tu hii umekasirika. Je, baba utaweza kunilipa? Lakini sasa mimi mpaka dakika hii nimechoka, naomba kutafuta sehemu nikajipumzishe kidogo, maana hali yangu sio nzuri kidogo.
Sasa kumbe hata wewe pia kumbe umechoka. Na ndio maana nikakwambia kwamba ni bora kurudi nyumbani. Sawa, twende, maana mtaa huu kuna rafiki yangu anakaa hapa. Twende ukajipumzishe.
Sawa baba.
Lakini tu uhakikishe tu kwamba unalala kidogo tu tunaondoka, kwa sababu nina shughuli nyingi sana baba za kufanya.
Oh. Hivi mtu gani asijua thamani ya mzazi? Mzazi kwa radhi akose wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua, yalilima vibarua
Karibu. Karibu.
Oho.
Ah, ndugu yangu.
kuinitoa.
Niambie kaka.
Safi kabisa. Mambo vipi ndugu yangu?
Tashukuru Mungu ndugu yangu.
Habari za huko?
Nzuri, karibu.
Haya vipi, naona huko na mzee.
Niko naye mzee, lakini naweza kusema ni kwema au sio kwema kwa upande mwingine.
Kwa nini?
Unajua mzee wangu ulikuwa tunazunguka zunguka, tena hususani mtaa kwako, tulikuwa tunazunguka zunguka. Sasa hali yake ikawa haiko vizuri, akahitaji kupumzika. Sasa akawa akapumzike mtaani, nikaona si vyema. Nikamwambia nina ndugu yangu mmoja niko naye hapa hapa mtaani, nafanya naye kazi. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kule ili kwenda kupumzika.
Ah, ndugu yangu umefanya kitu chema. Ah, na hii hali imemwanza muda gani?
Hii hali imemwanza tu muda huu tu wakati tunazunguka. Unajua huyu umri wake ndio kama hivyo unavyoona mzee wangu. Sasa kutembea kwa muda mrefu sana ndio maana imemletea kuwa katika hali hii.
Basi ndugu yangu poleni sana. Ah, mzee shikamo.
Sawa.
Pole sana mzee wangu. Pole sana. Sasa kaka, acha mimi nimuingize kwenye chumba cha kati hapo. Apumzike afu mimi nakuja tuzungumze, sawa?
Sawa, haina shida.
Baba, haya twende. Taratibu baba. Pole sana.
Hivi mtu gani asijua thamani ya mzazi? Mzazi kwa radhi akose wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau.
Kaka mkubwa.
Ndio.
Da, aisee pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Sasa vipi, mbona hali ya mzee ndio kama ile? Sielewi kuna tatizo gani?
Unajua ndugu yangu, babangu nashindwa kabisa kumuelewa.
Unashindwa kumuelewa kivipi?
Babangu kiukweli amekuwa ni mtihani sana. Unajua tumetoka nyumbani, tumezunguka, nikajua basi labda tunaenda sehemu ambayo labda ni ya maana. Nikamwambia basi tutoke hata na usafiri basi, kama unasema unataka nikupeleke. Lakini tumezunguka tu, na kila tukifika sehemu ananiuliza hiki ni nini, kile ni nini, hiki ni nini, kile ni nini. Sasa nashindwa kumuelewa baba.
Ndugu yangu, nisikize nikwambie kitu. Usifikie huko kwa kusema mzee humuelewi. Unakosea. Unajua hawa wazee wetu ni watu ambao wana hekima na busara. Ni wazee wa zamani ambao wana busara zao. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anaweza kutaka tu kujua mji na akaamua tu kukusumbua, kukwambia bwana nipeleke huku, nipeleke kule. Nia na madhumuni kuona labda mtoto wake anaweza kumthamini kiasi gani. Lakini pia inavyoonekana mzee wako ni mtaratibu sana, ni mpole sana.
Hasani! Hasani!
Baba.
Baba.
Babu, kuna nini?
Nimejinyea mwanangu.
Anasema amejisaidia.
Baba. We mzee una matatizo gani wewe? Baba, kwani unataka kunizalilisha mimi?
Nilikuwa naumwa baba.
Sasa baba, kama unaumwa ndio unye katika kitanda cha mtu?
Ndugu yangu Hasani. Kwa upande mwingine mimi ni mfanyakazi wako, najua ni bosi wangu. Lakini unakoelekea sasa unaelekea kubaya. Huyu mzee amekuambia anaumwa. Sasa kama kajisaidia bahati mbaya, kuna shida gani ndugu yangu?
Ananifedhehesha huyu bwana umzee bwana. Kwa maana yake ulishindwa kuita huko ukaja kuonyeshwa choo kiko wapi?
Naomba unichambishe mwanangu.
Kaka, hii ni aibu. Hii sasa imekuwa too much baba.
Hapana.
Ina maana yale yote uliokuwa umenifanyia kule kurizika mpaka kuja kuniaibisha huku kwa kijana wangu. Kwani unanitia aibu?
Mwanangu Hasani, mimi nimekunya siku moja tu. Wewe wapiga makelele kiasi hicho. Mimi toka nimekuzaa umeninyea mara ngapi? Mikononi, mgongoni. Mbona mimi sikukasirika? Leo siku moja tu wapariki kiasi hicho. Kweli utaweza kunilipa Hasani?
Umeanza kulima kule, umekuja na huku. Kwa nini usipumzike kidogo? Na afya yako sio nzuri, haiko salama afya yako mume wangu.
Sawa mke wangu, lakini siwezi kuacha kulima kwa sababu ada ya mtoto haijakamilika. Kwa hiyo lazima nipambane kupata ada ya mtoto.
Sio kihivyo, unapumzika na wewe kidogo.
Sawa.
Haya, endelea.
Umediriki kusikiza maneno ya mkeo, ukanipuuza mimi, ukaniona mimi sina thamani, ukaona mimi ni mpuzi wa maisha. Yote aliyokueleza mkeo, wallahi wabillahi watillahi, hakuna la ukweli hata moja. Kweli Hasani, waweza kunilipa?
Sijaelewa vizuri. Kwa hiyo ina maana wewe umemwambia baba unataka kumlipa? Ndio hivyo? Ama sijasikia vizuri kwenye masikio yangu?
Ni kweli. Ila baba, naomba unisamehe.
Ni kweli vipi? Yani umemwambia mzee kwamba unataka kumlipa? Niambie basi mimi nijue. Umemwambia kwamba unataka kumlipa mzee? Astaghfirullahi alazim. Haya, kisa nini mpaka unamwambia mzee anataka kumlipa? Tatizo nini? Mimi ndugu yangu, mimi nilikuwa nakutegemea wewe kwamba ni msomi, eh? Ni tajiri, una pesa zako, umesoma. Kumbe bichwa lako hili kumbe bovu. Eh? Hivi kuna unawezaje kumfokea mzee? Tena kumbe anasema mzee kwamba eti umemwambia unataka kumlipa. Wewe unaweza kumlipa mzazi wewe? Ndugu yangu, unamsikia mzee anavyozungumza? Yaani wewe unamchukia mzee wako kwa sababu ya mwanamke? Kweli? Ndugu yangu, mke kitu gani? Hawa wanawake ndio maana wameitwa hawa. Hawa waone hivi hivi, hawa waone hivi hivi, sio watu. Yaani unamchukia babako kwa sababu ya mke? Kweli ndugu yangu? Wewe uko sawa kweli wewe? Na ndio maana mzee umemleta na manguo nguo ya machafu machafu. Wewe mtu ni tajiri, una pesa zako. Mzee umemleta na bogasi ya manguo nguo. Eh, kweli? Ndugu yangu, wewe sio bure. Wewe kuna kitu utakuwa umelishwa na mkeo. Mimi nakwambia kweli. Ah! Sisi tumeambiwa arrijalu kawamuna ala nisai. Sisi wanaume ndo tumeambiwa tuongoze wanawake. Leo hii unaongoza na mwanamke. Sisi wengine wazazi wetu wamekufa, tunatamani tuone wazee kama hawa tuwe nao. Wewe wazazi wetu, wewe unamsukuma sukuma mzee wakati mzee wako yuko hai. Wewe una akili timamu kweli wewe? Eh bwana, ndugu yangu, kama wewe ulikuwa mdogo kidogo mimi ningekuchapa makofi wewe. Niyo basi tu ni utu uzima wako, na mimi siogope kama hata kama utanifukuza kazi potelea mbali, lakini ujumbe nimefikisha.
Ni kweli ndugu yangu, una haki ya kuongea maneno yote hayo. Nimemkosea sana baba yangu, sikumthamini, nilimfanya kama kijakazi katika nyumba yangu kwa ajili tu ya mwanamke. Yule mwanamke alikuwa akiniambia maneno mengi sana juu ya baba, lakini kumbe alikuwa ni ya uongo.
Mimi nimeacha kuongea kwa sababu kuona kwamba nitavunja unyumba wa watu.
Asante ndugu yangu, bado hujachelewa. Una nafasi ya kumwomba mzee msamaha. Muombe msamaha kabla ya kifo chako. Sisi tumeambiwa pepo yetu sisi watoto iko chini ya nyayo za wazazi wetu. Wewe unajaribu vipi kumkaripia mzee, kumfanyia mambo ya kifedhuli? Kweli? Una nafasi ya kuomba msamaha. Muombe babako msamaha, umemkosea sana huyu.
Baba, naomba unisamehe. Ni kweli nimetambua thamani ya mzazi. Mzazi halipwi. Nimeongea maneno mengi mpaka kufika hatua ya kukuvunja moyo. Naomba unisamehe babangu.
Basi ndugu yangu, pole sana. Ninachokuambia ni kitu kimoja. Mchukue mzee uende ukamchambishe. Baba, tafadhali. Mimi ni rafiki yake mwanao. Na kwa upande mwingine, huu mimi ni mwajiri wangu. Kiukweli baba kakukosea sana. Na kuomba baba yangu, kwa niaba yangu mimi, naomba msamehe mwanao baba. Hajui alitendalo.
Samahani baba, naomba twende nikakuchambishe.
Hivi mtu gani asijua thamani ya mzazi? Mzazi uko radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua, yalilima vibarua kwenye jua, kwenye mvua, wawe salama ukue. Thamani ya mzazi haifanani na lolote. Thamani
Mume wangu, mbona mmechelewa kurudi? Huyo mzee ataondoka saa ngapi?
Usiwadharau baba, mama, wazazi wako.
Hidaya,
Niambie mume wangu.
kuanzia leo, narudia kwa mara nyingine tena, kuanzia leo nataka umuheshimu baba yangu.
Huyu ni baba yangu, anaijua thamani kubwa sana katika maisha yangu.
Kuna shida gani? Mungu, umekumbwa na pepo gani kwani?
Kumbe mimi nilikuwa ni mwanamume mjinga nisiyojua thamani ya baba yangu.
Usiwadharau baba, mama, wazazi wako.
Baba, naomba unisamehe babangu. Nimekukosea sana baba. Sikujua nilitendalo mimi. Nilikudharau, nilikutolea maneno ya kashfa. Nilimsikiliza sana mke wangu kuliko wewe baba. Naomba unisamehe baba yangu. Na kweli sitorudia tena baba. Naomba unisamehe baba. Leo ndio nimegundua kuwa fadhila za wazazi hazilipwi baba. Naomba unisamehe baba.
Nimekusamehe mwanangu.
ThamaniYaMzazi haifanani na lolote.
Mzazi hana kinyongo na mwanao.
Asante baba.
Nimekusamehe. Nimekusamehe leo mpaka kesho mbele ya Mungu.
Asante baba.
Mama, wazazi wako, sababu maneno ya mke wako. Oh. Hivi mtu gani asijua thamani ya mzazi? Mzazi
Baba, najua sistahili msamaha wako, lakini bila hivyo hii dhambi itanihukumu sana babangu. Naomba unisamehe baba. Wewe ni mtu mkubwa sana katika maisha yangu. Baba, nimekufulisha nguo, nimekufanyisha kila kazi, kikubwa zaidi nimekufitinisha na mtoto wako baba. Mimi ni nyoka mbaya sana, lakini leo nimejua makosa yangu baba, naomba nisamehe baba. Baba, baba, naomba nisamehe baba.
Nimekusamehe mwanangu. Usimdharau mtu usiyemjua. Mzazi wa mwenzio naye ni mzazi wako, mkubwa wa mwenzio ni mkubwa wako. Kwa hiyo usidharau mtu kwa kitu, kwamba mimi nina kitu fulani hichi basi namdharau, ni kosa.
Mungu, asante Mungu. Tena niombe radhi hata kwa mume wangu baba.
Hukujua. Kama ungejua usingezungumza kitu kama hicho. Nimekusamehe.
Mimi niwatakie safari njema mume wangu.
Amina.
Baba, nawatakia safari njema na uende ukamwambie mama nitakuja siku moja.
Naam. Amina. Sawa.
Ni pilika pilika tu za nyumbani zinanifanya nisiende.
Sawa.
Nami nikutakie kila la heri mke wangu, ubaki salama.
Amina.
Baba. Karibuni sana wazee wangu.
Asante, asante. Asante.
Niombe msamaha kwa yote ambayo yalotokea huko nyuma.
Sasa. Sasa.
Niliteleza mtoto wenu, lakini nimelitambua kosa langu.
Sasa.
Lakini vile vile wazazi wangu nimeona niwafanyie kitu kidogo tu katika sehemu ambazo mbona natakiwa niwafanyie.
Sasa.
Hii nyumba mnayoiona hapa, hii ni nyumba ambayo itakuwa yenu kuanzia sasa. Ni nyumba yenu wazazi wangu. Nimeamua kuwanunulia. Kuna mtu alikuwa anaiuza nikaona vyema niinunue. Kwa hiyo maisha yenu yatatoka kule katika kibanda cha makuti yatahamia hapa. Si kama napadharau, kwa sababu kule ndio nilipozaliwa, nimelelewa kule, lakini hapa ndo mnastahili.
Sawa baba, sawa.
Baba, unaweza ukatuokoa katika maisha. Na sisi ni wazungu jamani. Na sisi tutaishi mahali pazuri.
Asante sana.
Asante mwanangu.
Asante sana mama.
Ubarikiwe mwanangu sana.
Amina, amina. Asante sana baba.
Kwa mara ya kwanza.
Na hii ndio funguo yenu.
Kuzaa kuzuri. Maisha ya asante baba.
Asante.
Ubarikiwe babangu.
Sasa tunaweza tukaenda ndani mkapajue mnalala wapi, mnakula wapi, mnaangalia TV wapi. Karibuni wazee wangu. Karibuni sana.
Kuzaa kuzuri kweli.
Karibuni, karibuni, karibuni sana.
Sawa.
Mama karibu, karibu sana.
Haya, asante baba.
Karibu sana.
Oh.
Hivi mtu gani asijua thamani ya mzazi? Mzazi uko radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua, yalilima vibarua kwenye jua, kwenye mvua, wawe salama ukue. Thamani ya mzazi haifanani na lolote. Thamani ya mzazi haifanani na chochote. Usiwadharau.